Twali karibu kwenye mahojiano yangu na Meddy, influencer wa BetPawa. Tukio kubwa zaidi ni BetPawa na basketball. Wameingia mkataba BetPawa kwenda kuwa mdhamini kwenye mpira wa kikapu. Lakini Meddy yeye kama influencer amepata nafasi ya kuhudhuria, kushuhudia huo haya makubaliano. Ana nini la kuzungumzia na anajisikiaje kuwa sehemu ama familia ya BetPawa? Meddy, vipi bro?
Poa, mambo vipi?
Wema.
Shwari mapema.
Hongera kwa sehemu ya familia ya BetPawa.
Asante sana, asante sana. Na nafikiri hii ni bahati kushuhudia matukio makubwa ya namna kama hii. Unajua mpira wa basketball ni moja kati ya michezo mitatu mikubwa duniani. So kampuni ya BetPawa ni moja kati ya kampuni bora kabisa ya kubashiri hapa nyumbani na kote huko ambako unaweza ukabashiri. Kwa hiyo unaangalia hapa unagundua kwamba vitu viwili bora vimeungana kusapotiana. Kwa hiyo BetPawa wameingia mkataba na mpira wa basketball. Hiki ni kitu cha kihistoria, hili ni jambo la historia. So mimi kuwemo kwenye historia hiyo nafikiri ni kitu kizuri, kitu ambacho watu wengi wangetamani na wao kushiriki kuwepo, lakini bahati nafikiri imenidondokea mimi. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa hapa leo.
Tumesikia pale BetPawa amezungumza kwamba wachezaji wa basket watakuwa wanalipwa kila wataposhinda mchezo. Hata kwenye mpira tunaona ni mechi chache tu, lakini wao wamezungumza kwenye msimu mzima. Hii una nini la kuambia wachezaji?
Nimetoka kuzungumza na rafiki hapo, nilikuwa namuelezea hii ni motisha ambayo itafanya kama tulikuwa tunaona magoli machache labda 60 kwa 62, si ngapi kwa ngapi, basi ujue sasa hivi tutaona magoli mengi, tutaona mchezo mzuri zaidi kwa sababu ya hizi motisha. Nikatoa mfano namna ambavyo kwenye mpira wa miguu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka goli la mama. Namna ambavyo tunaona Yanga anashinda goli tatu yuko nyumbani, lakini bado wachezaji wao ndo wanakimbilia mpira kwenye nyavu, wanauleta tena uwanjani kwa maana wanataka magoli mengi. Na ndo sisi mashabiki tunatamani, tunafurahi kuona mpira ukiwa unafungwa magoli mengi. So hata kwenye basketball nafikiri hiki kitu tunaenda kuanza kukiona. Kwa hiyo ni kitu kizuri, motisha kama hizi zinawafanya wachezaji wanakuwa wanacheza mara mbili ya vile ambavyo tumewazoea walivyokuwa wanacheza. Wito wangu ni kwamba zitokee kampuni nyingi, zi sponsor team tofauti tofauti, watokee wadau wengi waweke motisha kama hizi tofauti tofauti. Nafikiri tutapata kitu bora sana, tutapata kitu kizuri ambacho wengi tunatamani kukiona.
Ushawahi kucheza basket?
Mimi sijawahi kucheza basketball, lakini ni mtu ambaye napenda tu kuangalia basketball. Unajua kuna sisi bwana kule mtaani tunaaminigi basketball ni mpira fulani hivi ambao wakishua watoto fulani hivi lazima uwe na laba kali, lazima uwe na hiyo ni mentality za kizamani. Lakini sasa hivi hivyo vitu hakuna. Tunaona watu wengi hata mtaani kwetu Manzese, Tandale wanacheza basketball. Kwa hiyo hivyo vitu vimeshafutika sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini sisi ambao tumetoka kuwaza hivyo vitu au kuvikariri hivyo vitu, sasa hivi hivyo vitu havipo tena. Kwa hiyo tutaona wachezaji wengi tu wa mitaani wanacheza basketball, sote na mchezo wa kishua ni mchezo wa wote.
Mara mwisho Madee kushinda BetPawa katika ligi kuu ya Tanzania, lakini pia ligi za nje ilikuwa ni kiasi gani na lini?
Kula mikeka. Mimi hamna siku ambayo sili mkeka, mshikaji wangu. Mimi kwanza nina technique yangu ambayo nawaambiaga watu wengi sana. Watu wengi sana huaga wanacheza ule mchezo, wanacheza kwa tamaa. Sisi BetPawa tuna kauli mbiu yetu tunasema cheza kwa kiasi. Yaani cheza kwa kiasi, yani wewe sio unaliwa, yaani unapagawa, unaliwa, unapagawa, unaweka. Cheza kwa kiasi, weka odds chache tu. Weka odds chache tu, jitahidi kwa siku ukiwa umekula laki, laki mbili. Hiyo sio ndogo, hiyo ni hela ambayo anaweza kalipwa mfanyakazi yote hata serikalini. Sasa watu wanataka milioni 100. Milioni 100 huwezi kuzipata haraka haraka. Kwa mimi technique zangu mimi nacheza odds chache sana. Na nafikiri odds chache ninakuwa nina asilimia kubwa ya kula. Nitaliwa leo lakini kesho nitarudisha hela yangu. So mimi nakula vizuri sana bro.
Mechi ya Chelsea na Arsenal, kabla ya game wewe ulimpa nani?
Au ulibeti
Nilicheza goli mbili. Siku zote nilicheza mechi hizi, nimecheza mechi hizi tatu, lakini ninafikiri mkeka nililiwa. Nimecheza mechi tatu. Nimecheza mechi ya Inter Milan pamoja na Napoli, nimeweka goli mbili. Nakumbuka zilitoa kipindi cha kwanza tu. Nikacheza tena na hiyo mechi ya Arsenal na Chelsea, nikaweka goli mbili, zimetoa. Nikacheza mechi ya Barcelona na Real Sociedad, ile ndo nimepoteza.
wewe Yanga umbeti
Yanga na beti. Beti Yanga, rafiki yangu Yanga, sasa Yanga si uhakika. Tena Yanga unaweza ukabeti mechi moja tunatia mlio wako pale labda milioni, Yanga kapa odds labda, unajua odds zinakuwaga ndogo chache kwa sababu asilimia kubwa Yanga ndio huwaga anashinda. Kwa hiyo unakuwa uhakika, ila kuna mechi ambazo hizi za mwisho mwisho tumeliwa sana kwa sababu ya tulichokuwa tunakitegemea kimekuwa sio, lakini mara nyingi sana Yanga huwa tunacheza na inatoa vizuri tu.
sana mkeka.
Yeah.
Wale ambao hawajajiunga katika familia ya BetPawa na nini la kwanza?
Yaani wanapata hasara kwa sababu huko kwingine wanakocheza kwanza options zinakuwa tofauti, kuna vitu vingi wanavikosa. BetPawa kuna vitu vingi sana ambavyo wao wanakuwa wanavitamani kuviona kwenye hizo kampuni zingine, wanakuwa wanazikosa, huku zipo. Mfano BetPawa ikishaona kabisa wewe unaelekea kuliwa na hela yako ipo, yani yenyewe ndio inakuomba. Yaani mwindi anakuja kwenye meza, wewe tukae kwenye meza bwana, tupatane, chukua chako hiki hapa hiki. Anakupa cash out, yani ukitaka uchukue, kama hutaki ni wewe.
Subiri milioni 100, subiri.
Yes, yeah. Mechi moja inaweza ikawa na options 100 na kwa hiyo ni chaguzi zako mwenyewe, nichezeje hii? Hii niwekeje? Yaani vitu kama hivyo yani.
Anamadi, shukrani.
Shukrani.
Swali karibu nyuma yangu na Kampista, influencer wa BetPawa. Kampista, mambo vipi?
Fresh inakuaje?
Tuko vizuri?
Kama kaa eh?
Kwema?
Leo tumehamisha goli leo.
Leo tupo kwenye basket, mambo ya kina Sheikh Sabit.
Yeah, tunadundisha pap pap pap.
Ushawahi kucheza basket?
Yes, mimi nimesoma, nilikuwa nacheza Azania pale. Nimesoma Azania, tuna basket pale, tulikuwa tunacheza pale. Kwa hiyo sema sina idea sana lakini basketball naifahamu.
Umejisikiaje kwa sehemu sasa ya leo basketball pamoja na BetPawa wameingia makubaliano ya kufanya kazi kwa maana ya kuwa sehemu ya sponsor. Una nini la kuzungumzia?
Huu ni ukombozi kwa mchezo husika, lakini pia ni mfano wa kuigwa kwa sababu makampuni mengi yamekuwa yakiwekeza kwenye mashirikisho ambayo sio kwa ubaya, mashirikisho ndio tunasema wasimamizi wa mchezo. Lakini naona BetPawa na TBF wametazama kwa engo tofauti kuona namna gani wanakwenda kuleta ushindani kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo kitendo cha kuifanya timu mshindi, kila mchezaji kunufaika na jasho lake, unaona inaenda kuongeza ushindani. Let's say kwa mfano kwenye football tungeona kwamba kwa mfano ligi kuu inachezwa KMC na Yanga au KMC na Simba ama Mashujaa na Mtibwa wanacheza, alafu timu inayoshinda kila mchezaji anapata kiasi fulani bonus. Hiyo unaiona automatically unakwenda kuleta ushindani, inawasaidia hata viongozi wa hizi club kwa sababu wao wanaangalia kwenye issue za bonus kuleta motivation. Kwa hiyo kitendo cha kuileta kwenye basketball, tunaona hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye Champions League na hata kwenye timu ya taifa, kila goli kumekuwa na bonus. Tunaona namna ambavyo wachezaji wanapambana. Yanga sijui walicheza mechi fulani hivi wanashinda goli tatu, lakini wachezaji wanakimbia wanaita kati ili wapate magoli mengi. Unakumbuka walienda kule Zanzibar, ilikuwa na moja ya timu ya Ethiopia, sio? Kwa hiyo unaona hii locker room bonus inakwenda kuamsha mchezo wa basketball, inakwenda kuamsha hata kwa wazazi wakisikia kwamba mchezaji wangu anaenda kucheza anapata kwa mechi shilingi 140,000 almost, maana yake ni ajira. Maana yake ni kwamba sasa hivi inakwenda kuamsha zaidi, kuonyesha kwamba okay, wakati unafikiria kumsomesha mtoto peke yake akafanya sijui degree na nini, lakini kuna uwezekano akapata hela huku kwa haraka kupitia talanta alionayo. So to me nawapongeza sana BetPawa, lakini pia TBF kwa kuingia makubaliano ambayo kimsingi anakwenda kuleta mwamsho kwenye mchezo wa kikapu hapa nchini Tanzania.
Watu wanabeti sana BetPawa, lakini siku mbili hizi mambo kidogo yalikuwa sio mazuri. Wakubwa wanakufa siku mbili hizi. Yaani imekuwa kama wiki fulani hivi.
Sasa kuna mbinu, yani unapokuwa unabashiri kuna mbinu ya kubashiri. Unajua sasa wakubwa kupoteza na wenyewe ndio ushindani. Unaona wenzetu wanakuwa, yani unaona Brighton anamfunga Manchester City, unaona AS Roma anakufa kwa Bologna, au sio bwana? Barcelona kafa kwa Sociedad. Sasa sometimes Borussia anapoteza. Kitu cha kufanya mimi huwa nashauri siku hizi kuna issue ya kubeti magoli. Idadi ya magoli, timu regardless inapoteza unaweka magoli au unaweka option, yani nani kuna either timu A au B ishinde. Usikae kwa sababu una uhakika na Manchester City kwa sababu ndio mabingwa atashinda. No, wewe unaweza kusema Brighton bwana, either City or AFC Bournemouth ashinde, au unaweka 1 over, I mean 1 over 1.5, au sio bwana, au 1.5 means kwa magoli kuanzia mawili, au 0.5, yani goli moja lipatikane kwenye mchezo mzima. Kwa hiyo kuna options nyingi sana. Sisi mimi binafsi huwa na share kwenye bio yangu ya Instagram ya David Kampista, huwa naweka pale kuna, lakini pia sisi tuna group la Telegram la BetPawa, huwa tunaweka odds kule, yani tunaweka ile kodi ambayo ukiiweka tu pale unachagua, afu unaweza kuangalia, una edit, unaamua huyu mimi hapa na mimi namkata Kampista, hii namkata Madee. Unajua kila mtu anaweka mkeka. Kwa hiyo sometimes inasaidia. Unajua ni kipato cha ziada. Unajua kubeti ni kutafuta kutengeneza kipato cha ziada. Kwa hiyo fresh tu, yani using'ang'anie bwana fulani ashinde fulani. Si umeona Yanga kapasuka tatu? Usiumie lakini.
Lakini ndo kachana mikeka yao.
Ikajenga amechana vibaya. Kwa hiyo fresh. Done.
Kwako una nini la kuambia Watanzania kwenye kusupport basket?
Tujitokeze viwanjani, tukasupport basketball. Maisha fresh, fresh kabisa.
Shukrani.